Mama Yoyo.
Karibu baba Yoyo.
Nasema ashe, leo nataka ile napata ile kitu mzuri. Mama Yoyo anasema ashe.
Karibu baba Yoyo.
Inakuwa nakaribia yale hapo.
Karibu sana.
Inakuwa nasema ashe. Mzima lakini.
Ni mzima,
Rafiki inakuwaje hapo?
Safi tu.
Naona napata naitwa ile kitu mzuri.
Eh, karibu bwana.
Mama, nasema ashe rafiki yangu. Mama Yoyo, naomba ile inaitwa maji nyeusi na ile ugali, leta na ile inaitwa godoro.
Niambie baba Yoyo.
Hizi mapema.
Godoro?
Ile inakuwa na lesilesi nyingi nyingi na ile inausa muku ina ile yale.
Ah. Eh, nimeielewa baba Yoyo.
Ile hapa mama Yoyo bana na. Yaani kama vile jagaa mjini. Yaani unakuwa asa ndio hiyo inaitwa godoro Masaini langu nakuwa na fulugana vulugu vulugu vulugu.
Umenichanganya kusema godoro.
Basi ile mama yo ile nyeupe na ile nyeta ndo nakuja hapa. Leta hiyo maji nyeusi na godoro hapa. Sasa mapema.
Sawa baba Yoyo, nimekuelewa.
Haya maana yaani na maisha magumu. Yaani jamani, maisha lini? Rafiki, hali ngumu sana.
Eh. Ndo kawaida rafiki.
Kawaida.
Eh.
Mbona dawa yangu na jana ile jausa. Ila inausa dawa ya kiuno ila yangu, dawa ile inakuwa dawa ya tumbo, dawa ya kumtoa mdudu, dawa ile ya kitandani nasomea kucha, yote inausa kama nahitaji.
Eh. Ndio. Ah.
Inausa hapa.
Kwa zote unazo.
Yote ipo kabisa, ipo humu ndani. Jaona tu.
Ah, basi nilikuwa nile kwanza.
Hakuna shida mulu. Nasema kwanza nafikiria kitu mzuri kabisa. Ile dawa inakuwa mzuri. Unajua dawa kutoka Longido au kutoka Kilengele inakuwa kitu juma kabisa.
Ah.
Karibu sana baba Yoyo.
Kweli?
Nasema ashe, ashe mama Yoyo.
Arafati, naomba ukachukue vyombo kwa mama Yoyo.
Ashe kabisa. Yaani naika ile sukari nyingi ya kutosa, sio sukari haieleweki maana na tena sukari inatosa tamu kama vile na leo. Acha kabisa namna. Inanukia, naweka nini humu? Mbona nashindwa elewa kitu inanukia namna hii? Acha kwanza, hii rafiki inaitwa maji nyeusi nyumbani nasema.
Nyinyi mmezoea maziwa mnakunywa tu. Eh?
Maziwa ya mama Yoyo.
Eh?
Ile hamna, sisi nakunywa maji nyeusi. Sisi Masai na huwa nasoma naelimika.
Aha. Aha, sawa sawa.
Mama Yoyo, kitu ya moto. Kitu ya moto namna hii.
Baba Yoyo mzako sitaki kucheka.
Hamuna bana, hii kitu ya moto msuli namna hii. Yaani leo nasemaje? Leo napata hapa kitu bala blasa. Karibu kabisa. Karibu blasa kitu na hii inaitwa godoro.
Sawa. Hii godoro na sina cha mkate.
Mama Yoyo, mbona nashindwa elewa? Kila nadumbukiza humu hii godoro yangu na kwa nasama, inameswa, inasama, inameswa na hii maji nyeusi.
Baba Yoyo, nini tena?
Sasa hii hapa hii godoro ya kwanza nadumbukiza humu na maji nyeusi inameswa. Tena inameswa ya pili, inameswa. Sasa Masai inamesa nini?
Ngoja kwanza nije baba Yoyo, maana sasa
Njoo hapa kidogo, njoo hapa kabisa. Maana Masai nashindwa. Oh, nakuwa na kitu gani leo? Tumeona muona hii kitu? Inameswa tena. Sasa Masai inamesa nini? Mama Yoyo.
Baba Yoyo, yaani kunitoa kule mimi nikajua bana nuli. Sasa si mkate unavyochoka lazima izame.
Hii sio mkate mama Yoyo, mbona inaitwa godoro, mbona natanganya lugha ya vitu? Mbona bado inameswa tu namna hii?
Baba Yoyo, huu mkate unapotumbukiza huko lazima ilowane.
Hamuna na oh, nakuwa mwisho rabeli.
Hamna, huu hapo mkate huu mkate.
We.
Mzee inaitwa sio mkate, inaitwa godoro na kila inadumbukiza humu inameswa, humu inameswa, humu inameswa, wewe
Huu mkate. Si godoro huu mkate.
Yaani
unafikiria ndo nini?
Mama yo, huu mkate.
unapokata unapotumbukiza huko unapokula ndio.
Nakusikia.
Mimi nashindwa elewa kabisa.
Eh.
Kila Longido ule kila siku nakula msuli. Ila hapa mayo leo nana leo wisi tapeli kabisa hii ni nashindwa elewa.
Tangu.
Nashukua hii godoro yangu nadumbukiza humu ili ipate kula, naona inameswa ya kwanza. Inakaa ya pili tena inameswa.
Huu mkate si godoro.
Huu mkate baba
Si
Hii inaitwa
Yoyo.
godoro.
mama Yoyo, sio mkate. Mbona inakuwa mpishi?
Huu mkate hii inaitwa chapati.
Huu mkate.
Hiyo inaitwa ngano ya hivi, sio chapati, na hii inaitwa godoro. Yaani nashindwa elewa. Mama Yoyo, nasemaje?
Baba Yoyo.
Leo nasema hakuna kulipa. Hawezi namna hii.
Utafanyaje?
Hayo silipa nasema.
Utalipa. Hii unalipa.
Hey, leo naonyesha ngoni nasema leo.
Ah.
Na wewe nakuwa mwizi naibia mimi.
Hii unalipa. Hii unalipa.
Ah, kuibia.
Mimi siwezi lipa nasema.
Utalipa.
Ile msimu ya babu kutoka Longido, msimu ya Jeremia leo, msimu ya kiongozi, msimu ya Mangola leo nakuja hapa.
Kila siku leo mwanamke. Makelele sitaki makelele jamani. Ah.
Nimesemaje?
Na
Utalipa hela yangu. Hapa hela yangu lazima ulipe.
Rafiki, rafiki,
Huyu.
Subiri, Masai tulia, Masai tulia.
rafiki, subiri, rafiki. Subiri nakuja.
Masai subiri.
Rafiki, sikiliza,
Shida nini ndugu yangu?
Hela
sikiliza kwanza, nisikilize mimi, nisikilize.
Tulia Masai. Tulia. Shida nini ndugu yangu?
Unaona? Sikiliza kwanza na sikiliza mimi sa Masai.
Ehe.
Hii Mswahili naonea Masai, kisa hiyo peke yake, hizo inaangana.
Ehe.
Hivi mimi naingia namna hii hapa na mgama yoyo inaagiza godoro afu inaagiza na maji nyeusi naweka na sukari. Naelewa? Sasa Inaagiza godoro, so naona hii godoro.
Godoro?
Ah, hii ndo godoro.
Inaitwa godoro.
Mkate.
Hakuna mkate, ndio godoro. Sasa inavyoagiza inaweka inachukua hii kitu ile nachofya na maji nyeusi ipate kula.
Sawa sawa, eh.
Kila nachofya ina meswa ya kwanza.
Aha.
Inachofya ina meswa ya pili.
Ai, hivi.
Ndio inameswa sasa Masai hajameza kitu mdomoni.
Anasema godoro hili dogo.
Hii si godoro hii.
Ai, Masai, Masai.
Haijameza kitu, alafu inadai hela, inameza maji nyeusi, ina
Masai, Masai, sikia Masai. Masai. Huu mkate, huu
Masai, sikia huu
sio
mkate.
mkate.
Kama hivi, sikia,
mkate, inaitwa godoro.
Tulia Masai.
nangalie mimi, nangalie mimi, nangalie mimi.
Mimi nasikiliza
Mwangalie huyu.
Nangalie mimi, nangalie mimi.
Kwa Masai mwangalie
Mama
Nangalie mimi.
huyu.
yoyo sipendelei.
Umeona? Angalia mimi. Wewe ulifanya hivi.
Ah, sio bwana.
Simuona hivi.
Ah, mbona wewe unakula?
Basi naona nakula hii hapa, mimi sidaiwi. Mbona? Mtu, ayo kabisa.
Tuli.
Mtu, acha, asilipa hela, asilipa hela.
Unalipa Masai. Masai unalipa.
Naibia Masai. Mtu, acha usina unai.
Masai unalipa Masai.
Acha usina unai.
Masai tulia.
Acha.
Masai tulia.
500.
500.
Silipa hela. Naibia namna hii.